Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari ya neno la Mungu siku ya leo inaletwa kwenu na mimi Frate John Julius Magisha kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, mwaka wa 3 wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, tuungane katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Leo ni Dominika ya pili ya mwaka B wa kanisa. Mama Kanisa anatupatia masomo kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli sura ya 3 aya ya 3b hadi ya 10 na aya ya 19. Somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya ya 13c hadi ya 15a na aya ya 17 hadi ya 20. Na Injili kutoka mwinjili Yohane sura ya kwanza aya 35 hadi ya 42. Tusikilize Injili. Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwanakondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemwona Masiha," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana. Wazo kuu la masomo yetu ya leo ni dhana ya ufuasi katika maisha yetu ya Kikristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza tunakutana na Nabii Samueli aliyeitwa na Mungu kumtumikia hekaluni kwa namna ile ile ambayo manabii na waamuzi kabla yake walivyoitwa na Mungu, yaani kwa majina, kama vile Musa, Gideoni na Samsoni. Tunaona jinsi mzee Eli alivyomsaidia mtoto Samueli kuitambua sauti ya Mungu na kumfundisha namna ya kuitikia. Nasi pia tunaitwa kwa majina kupitia sakramenti mbalimbali za kanisa kama vile ubatizo, daraja takatifu na maisha ya ndoa. Tunaitwa kumtumikia Mungu kutokana na miito mbalimbali na tunaalikwa kumshuhudia Kristo kupitia miito yetu, kazi zetu na mazingira yetu mbalimbali tunamojikuta, kama vile maisha ya ndoa, utumishi katika daraja takatifu na fani mbalimbali. Tumuombe Mungu atusaidie kutambua miito yetu, kuitumia kwa kumtumikia na kuwasaidia wengine namna ya kuitikia miito yao, kama mzee Eli alivyomsaidia mtoto Samueli kuitikia, "Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya 9. Tuwe tayari kufanya mapenzi ya Mungu wakati wote, kwa kuwa dhabihu na kafara za dhambi pekee hapendezwi navyo, bali moyo uliopondeka. Tuyazibue masikio yetu na kuwa tayari kusema pamoja na mzaburi, "Tazama Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako." Kitabu cha Zaburi sura ya 40 aya 7. Tuwe watiifu na kuwasikiliza kwa unyenyekevu wanaotuongoza katika kuitambua sauti ya Bwana, ili neno kalale tena liwe kwetu njia ya kutambua sauti ya Mungu na litufuae kama vile Samueli alivyoelekezwa na mzee Eli baada ya kumkimbilia akidhani kaitwa naye. Kwa kufanya hivyo tutaweza kuitika kwa haraka, kwa usahihi na kuwa wafuasi kamili wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo kupata wokovu. Maana kama msemo wa Kisukuma usemao, kuchelewa kwa panzi ukuta mbegu zimeisha. Katika Injili tunamwona Yohane Mbatizaji anamshuhudia Yesu mbele ya wafuasi wake wawili. Ni mwinjili Yohane pekee anayetuambia kuwa Wafuasi wa kwanza wa Yesu walikuwa awali wafuasi wa Yohane Mbatizaji. Yesu anapoanza utume wake katika pwani ya ziwa Galilaya, ndiko anawapata wafuasi wake wa kwanza. Uhusiano wa karibu kati ya Yohane Mbatizaji na Yesu unaonekana. Tunaambiwa wafuasi wale mara tu baada ya kuonyeshwa mwanakondoo wa Mungu walimwacha mwalimu wao, yaani Yohane Mbatizaji, na kumfuata Yesu. Pengine twaweza kujiuliza, Yohane Mbatizaji alimtambua vipi Yesu kuwa ndiye Masiha? Jibu tunalipata katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 32 hadi ya 33. Yohane alitoa pia ushuhuda huu: nimemwona Roho Mtakatifu akishuka kama njiwa na kukaa juu yake. Mimi sikumjua, lakini yeye aliyenituma kubatiza kwa maji aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho anamshukia na kubaki juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Na nimeona tena nimeshuhudia kuwa huyu ni mwanakondoo wa Mungu. Mmoja wa wale wanafunzi ni Andrea, nduguye Petro, lakini wa pili hatajwi kwa jina. Mtakatifu Yeronimo katika uchambuzi wake wa maandiko matakatifu anatuambia huenda yule wa pili alikuwa ni Yohane Mwinjili mwenyewe, msimuliaji wa tukio hili. Andrea na Petro wanatajwa kwa pamoja katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya 16 kama wavuvi. Katika Injili, Andrea anampeleka nduguye Simoni kwa Yesu ambaye anampa jina jipya la Kefa, kwa Kilatini Petrus, maana yake jiwe. Kupewa jina jipya kunamaanisha kuanza maisha mapya. Katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya 16, Simoni anapewa jina jipya la Petro, na mwinjili Mathayo anahusianisha mabadiliko ya jina na mamlaka anayopewa Petro kuwa mkuu wa kanisa zima. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 18. Pia mwinjili Yohane anaashiria ukuu wa Petro katika Injili ya Yohane sura ya 21 aya 15 hadi ya 19. Wafuasi wa Kristo tunapewa majina mapya kwa sakramenti ya ubatizo, ambayo ni ishara ya kuvua utu wa kale kwa kuondolewa dhambi ya asili na kuvaa utu mpya, yaani neema ya utakaso kwa njia ya Kristo. Utu wetu wa kale unasulibiwa, kufa na kuzikwa pamoja na Kristo, ili kwamba mwili wa dhambi uangamizwe, tusitumikie tena dhambi. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya 6. Kupitia Roho Mtakatifu, ubatizo unatufanya kuwa safi, kutakaswa, kuhesabiwa haki na kutakatifuzwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Roho wa Mungu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya 11 na sura ya 12 aya 13. Kama Andrea alivyompeleka Petro kwa Yesu, nasi pia tunapaswa kuwapeleka wenzetu kwa Kristo kwa kuwaongoza katika matendo mema. Hapo tutaweza kuwa wafuasi kamili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusiwaongoze katika njia ya uharibifu. Katika somo la pili, Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto anawaonya wasiitumie miili yao kwa uasherati, maana ni mali ya Bwana na ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana ataifufua miili hiyo siku ya mwisho. Sisi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo tulioitwa kumtumikia Mungu kwa njia ya ubatizo, kutokana na mito mbalimbali, tunatakiwa kutunza usafi wa moyo ili tuweze kuwa wafuasi kamili. Samueli alipoitwa mara tatu bila kuitikia ipasavyo, yawezekana alikuwa mdhambi. Hivyo kwa kusaidiwa na mzee Eli akaweza kurekebisha mwenendo wake na hivyo kuweza kuenenda na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kurudishwa kwake arudi akalale tena ni ishara ya kurudi kujitakasa na hivyo kuwa msafi kiroho. Na sisi pia tujipime mwenendo wetu tulipokosea, na hivyo tusikubali kuburuzwa na tamaa za mwili kama ulafi, ulevi, uasherati na mengineyo, ili tuweze kuitikia ipasavyo sauti ya Mungu. Yohane Mbatizaji aliwatayarisha watu kumpokea Masia. Baadhi yao wakateuliwa kuwa wafuasi wa kwanza wa Kristo. Nasi pia tunatayarishwa na viongozi wetu wa kiroho kwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, Ili ajapo atukute tukiwa wenye moyo safi. Tujiandae vizuri kwa kuitumia miili yetu katika kumtukuza Mungu. Tusiwe kama Wakorinto ambao walijisahau na hata kuegemea zaidi katika tamaa za kimwili zaidi, wakasahau kujiweka vizuri zaidi kiroho. Tuwe kama Andrea na nduguye Simoni Petro waliokuwa tayari kuiacha kazi yao ya uvuvi, ikiwa ni ishara ya kuacha mwenendo wao wa zamani, yaani wa dhambi wa maisha, na kumfuata Kristo. Tutambue kuwa maisha ya duniani ni ya mpito, si suala la kula na kunywa tu na kuishia hapo, bali tuende mbele zaidi katika kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo katika safari ya ufuasi wa maisha ya Kristo, kama Yohane alivyomshuhudia mbele ya wafuasi wake wawili wakamfuata Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.